Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa fursa hii. Hakika haijakuwa rahisi, lakini Mungu amekuwa pamoja nami. Kuna kipindi ambacho nimepitia ambacho ni cha magonjwa, nimekuwa ataniponya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. It's just a matter of time. Anasema katika Mathayo 11:28, njoni kwangu enyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na tena katika kitabu hiki anasema tuombe tutapata, tutafute tutaona, na tubishe milango itafunguliwa. So tunapoomba tupokee uponyaji, hakika Mungu hutupa huo uponyaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu aliniongelesha juzi, ameongea. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, Mungu huongea mara ya kwanza, hata mara ya pili. Jinsi nilivyowaambia, Mungu anaweza rudia rudia jambo mpaka ukamwelewa Mungu. Bwana asifiwe. So leo pia akaongea. Huwa nina mazoea kumsikiza Mungu mara ya kwanza, halafu ninaacha kwanza, anakuja tena ninaiacha, halafu sasa akija na ile sasa nguvu yenyewe anakuja sasa anasisitiza, ndio ninapata kutoa ujumbe huo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Yeremia 33 mstari wa 3, Mungu anasema tumuite naye atatuonyesha mambo magumu na mazito tusiyojua. So Mungu ana ujumbe kwa taifa la Kenya ambalo limemwalika Benny Hinn. Huyu anatoka Marekani. Sasa wameamua kumwalika nchini Kenya ili sijui aombe kwa sababu ya laana, kwa sababu ya vitu vingi. Kuna mambo ambayo nilikuwa nasikiza. Lakini Mungu anasema kwa nini tusimuite yeye? Anasema tumuite naye atatuitikia, atatuonyesha mambo magumu na makubwa tusiyoyajua. Na katika Nyakati wa Pili sura yake ikiwa ya 7 aya ya 14, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani ilikuwa Wakenya wale ambao wameokoka na kweli Mungu anawajua, si wale vuguvugu wala sio wale wa huku wanaabudu miungu hii leo, kesho wanarudi kwa Mungu wa kweli. Huo ni uzinzi katika ulimwengu wa roho, unaruka kutoka kwa Mungu huyu mpaka huyu. Mungu anachukizwa na kitu kama hicho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So anasema tukijinyenyekea, wale ambao wanamtii, wale ambao wanatembea katika njia zenye haki na wako katika taifa la Kenya, wanaofanya kulingana na mapenzi ya Mungu, wanaotii sauti ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ataponya nchi. Lazima tuungame dhambi zetu, lazima tuombe msamaha. Ndio Mungu atutakasa. Akishatutakasa kwa damu yake, basi laana zote zilizokuwa katika nchi yetu, mambo mabaya yaliyokuwa yamepangwa katika nchi yetu yataondoa. Sasa mnapoenda mnatumainia mtu na sio Mungu, hasira zinaongezeka kwa Mungu. So anasema ata strike tu. Na ndio mnaona baada ya hii kitu hata msipokaa vizuri, sasa majanga tena nayo yatazidi. Afadhali saa hii sasa hiyo yatazidi, maana mmeleta Mungu mgeni. Mumeshirikisha Mungu mgeni, hamja Mungu aliye hai afanye kazi yake, bali mmeshirikisha miungu mingine msioijua. Mmeshirikisha mabaali, mamiungu ya Wafilisti, madagoni, mnayaabudu badala ya kuabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jinsi nilivyowasomea katika kitabu cha Mathayo, wengi wamevaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Wengi ni wachawi katika ulimwengu wa roho. Hawa mnaowaita watumishi wa Mungu, Benny Hinn Mungu hamjui katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio mtumishi wa Mungu aliye hai. Sasa mnapojichanganya na miungu mingine, hakika Mungu anasema katika Torati ameweka laana na baraka mbele yetu. Tunapochagua baraka, hakika baraka zitamiminika katika maisha yetu. Lakini tunapoenda kwa laana, laana inakuja mahali ambapo tunaabudu miungu migeni. Tunapoabudu miungu migeni kuna adhabu yake. Kuna adhabu ya kuabudu miungu migeni. Jinsi Mungu alivyowafanya wana wa Israeli, aliwaua wengine, wengine wakapigwa na magonjwa yasiyoeleweka, wengine hata hawakuweza kufika mahali Mungu alipokuwa amekusudia wafike. Pengine Mungu ako na plans nzuri, yani ako na mipango miema juu ya taifa.
Na kwa sababu shingo zetu ni ngumu, kwa sababu hatujui kudisani, kupambanua roho na kumuuliza Mungu mtumishi gani tutakayetembea naye katika nchi ya Kenya ili akuombe wewe ili tupate positive results. Watu kwa kutumia tu akili zao wanaenda katika kuabudu miungu mingine. Bwana asifiwe. Na Mungu anachukia ibada za sanamu sana. So taifa la Kenya, Mungu anasema tunaponyenyekea, tutubu, tuombe msamaha, tumtafute Mungu wa kweli na sio kutafuta miungu mingine. Maana tusipotii majanga yataendelea, yatazidi. Wachaneni na hata hivi mnavyoviona sasa hivi vitazidi, maana tunajiingiza kwa laana baada ya malaana mengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu ni mwenye haki. Unapoamua kufuata miungu mingine, atakuacha ufuate miungu hiyo, na miungu hiyo inapoharibu kazi zako, sasa usimlaumu kwa sababu wewe ulifata miungu migeni na sio Mungu wa kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kitu ambacho ningependa tu mjue, watu wa Mungu, kuwa Mungu anachukizwa sana na ibada za sanamu. Na imeongelelewa sana, wale ambao watatupwa kwa ziwa la moto ama watakaotupwa jehanamu ni wale wanaoabudu miungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Tukipanda maovu tutavuna maovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mimi sitasikiza ujumbe wa anayeitwa mtumishi ili hali hamjui katika ulimwengu wa roho ni nani. Ndio maana kuna umuhimu wa kupima hizi roho kwanza, mjue kama zinatokana kweli na Mungu aliye hai ama ni miungu migeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shalom wapendwa wa Mungu, barikiweni sana. Amen.